Hapana, usinisogelee. Hapana, usinisogelee.
Si umegoma kuutoa ujauzito kwa mikono yako? Nimekuja kuutoa mimi mwenyewe kwa mikono yangu.
Hapana, usije.
Vipi mke wangu, kuna shida?
Ni ndoto tu mume wangu.
Pole mke wangu, basi naomba upumzike, sawa? Mimi nipo hapa na kulinda kipenzi.
Kila kuche Bwana na kuona, moyo wangu na kuchagua. Ni maumivu matamu, oh oh, kukupenda wewe sweet pain. Ni maumivu matamu, oh oh, kukupenda wewe sweet pain.
Yaani kumbe umelala hapa na umekojoa, yaani sio kulala tu, umekojoa. Mimi nimekutafuta tokea jana usiku, nangahika mimi kukutafuta nitahane, kumbe umenikimbia kule, umekuja kulala hapa, na hapo ulipolala nao umeubwanda, na hapo tulipokaa hapa hii nini ni lodi. Sasa wewe umekaa lodi alafu umeubwanda, aibu inarudi kwangu, sio kwako tu peke yako. Yaani mimi ninakosa heshima, watu wanashindwa kuniheshimu, watu watoto wadogo wananiita mkewe kikojozi, mkewe kikojozi. Mimi sasa mimi inaniuma. Ah. Na jana tu ndio mtu kwa kupata dawa. Mimi nilijua hiyo dawa unayopata hiyo, hii ukiitumia itakusaidia utapona. Kumbe ndio kwanza kama umeanzisha. Sasa hiyo dawa imeleta mfumo mpya kwenda kukojoa nje. Sisi sio ndani tu, mpaka nje unaubwanda. Hii aibu mume wangu. Yaani mimi nipambana, ninakupambania wewe mume wangu, lakini mume mwenyewe kichwani bwabwa. Wewe mtu uko nyumbani mkuja kulala nje una maana gani? Nyanyuka twende nyumbani. Nyanyuka bwana.
Giza langu, aibu yangu, kikojozi.
Yaani ukisikia ndoa ndoano ndo hii hapa. Ile sema inabidi nipambane. Hii ndio hapa ninapambana, wanakuja kufaidi watu wengine. Na mikojo hii wala wanitaki. Lakini kiwa Samuboy wananitaka. Taloga mtu mwaka huu.
Elekea wapi jamani? Daka hii kashapotea.
Halo Aisha.
Samahani, kuna sehemu nipo. Kama utakuwa na 200,000 naomba unitumie. Nina shida nayo ya muhimu sana.
Okay. Ngoja niangalie kama nitakuwa nayo. Subiri mara moja. Subiri. Nakupigia.
Mbona unaondoka sasa?
Kwani usicholani labda? Mimi humu gesti siingii. Kama unipi hela, humu gesti mimi siingii.
Adela, wewe niamini. Siku yangu imekuwa mbaya sana leo.
Kila siku siku yako ni mbaya tu, si ndio? Haijawahi kuwa siku nzuri.
Wewe. Twende hivi.
Hii? Wa mjomba, mbona sikuelewi? Yaani unafika hapo unaanza kutolea namba, afu mbele ya mama mtu. Uende naye wapi? Unamjua huyo? Mama anatumia mabavu. Mama mtu, wewe nenda tu. Mimi sikuwepo na nisipo na ninaondoka.
Sasa mbona niache jamani, mimi naondoka na mtu mimi simjui. Basi kama ni simu hii hapa, lakini nakuomba sana usinifanye kitu kibaya.
Vua nguo. Vua nguo.
Basi naomba unisamehe.
Mbona upo tofauti na mwenzio? Mbona wewe upo kama yule? Vaa nguo zako.
Nivae nguo?
Vaa nguo zako, ondoka.
Sana ndugu yangu, hilo tatizo ni kubwa sana, hasa ukizingatia kwa mwanaume lijali kama yule ni aibu.
Yaani hapa nimechoka hatari, mafuti haya yanapoteka vipi? Yaani hapa nimeshindwa. Yaani sijui hata nifanyaje ili mume wangu awe sawa.
Sasa sikia, kama zile dawa mbili zetu nilizokupatia hazikufanya kazi, kuna dawa nataka nikupatie. Yaani hiyo ikishindikana, we mtafute mchawi wako.
Yaani wewe dawa zako hizi ndo za kunipa kila siku. Yaani kila siku unanipa dawa afu sifanikiwi. Uendelekea na kuambia hizo dawa na kudanganya. Hizo sio dawa za maana.
Sio kunidanganya, hata mdogo wangu alikuwa na tatizo kama hilo na tukampatia akapona. Vipi ishindikane kwa mume wako? Sasa unazijua raba bendi?
Raba bendi hii wanachezea watoto?
Hizo hizo ambazo watoto wanachezea. Sasa chukua raba bendi, unaenda kumfunga katika zakari yake. Akishalala usiku, akitaka kujisaidia lazima itabana. Hapo lazima ashtuke akimbilie chooni.
Hiyo dawa hiyo nina mashaka nayo. Inaweza ikaniharibia hata nisipate mtoto. Wewe nichukue bulubendi ile nifunge zitakuwa ujinga. Wewe una uhakika hiyo dawa itafanya kazi?
Nina uhakika 100%. Niamini mimi.
Mimi nimekuelewa. Yaani kama hiyo dawa ndo nzuri, mimi simfungi bulubendi. Yaani nichukue mpira. Nichukue bulubendi ile nakatika. Ile wanachezea watoto. Nichukue niviliga, niviliga, nifungi. Yaani inakuwa ndo bye bye. Kama hiyo kweli dawa, hata koma mwaka huu.
Ndugu yangu, mpira utakuja umuue. Chukua raba bendi hiyo hiyo inatosha.
Haya sawa, lakini bora hiyo kweli. Ikishindikana na hii, sitaki unipe tena dawa. Maana dawa utazoendelea kunipa ndio utaniulia bwana wako. Au wewe unanipa dawa za uongo, unampenda nini?
Sihitaji pesa yako yoyote ile. Hivi wewe binti, mbona ni mnyama kiasi hicho? Hivi unadhani hiyo pesa utakaonipa ndio itaweza kubadilisha ukweli? Nafahamu ukweli wote. Hiyo mimba sio ya Tashi.
Hivi una uhakika gani ikiwa mimi mwenyewe nimekuambia hii mimba nilionayo ni ya Tashi?
Nisikilize binti. Chochote kile unachohisi hakiko sawa, basi kina usawa ndani yake.
Na sitaki uzungumze chochote kwenye hicho ambacho nakizungumza.
Kuna wakati Tashi atajua ukweli, kwa sababu mimi nafahamu ukweli na Tashi ni rafiki yangu.
Unataka nifanye nini ili iwe sababu ya wewe kutokusema chochote kwa Tashi?
Nachotaka umwambie tu mumeo kwamba hiyo mimba sio ya kwake. Basi.
Ni maumivu matamu, oh oh, kukupenda wewe, sweet pain. Ni maumivu matamu, oh oh, kukupenda wewe, sweet pain.